Mashindano walikuwa wengi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nilichopata si kidogo. Tulipofikia hapa nashukuru Mwenyezi Mungu, nazidi kuendelea na kupambana.
Kwa upande wako ulikuwa katika kategori ya beki bora ambayo imeshinda wadada. Wewe kwa mtazamo wako umeridhishwa?
Bila wasiwasi nimeridhika, maana sijua ushindani. Ushindani kuna kushindana, tupo watatu kachukua mmoja basi Mwenyezi Mungu ndo amjalia kuchukua, haina tatizo.
Bakari, mimi nimechelewa kidogo. Yanga na masenta beki wazoefu ambao tushazoea kwenye ligi. Umetoka Coast umekuja Yanga. Plani zako na unafikiri unaweza ukapenya kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga? Moja. Mbili, umekuwa ukipata nafasi. Mbili, umekuwa ukipata nafasi kwenye timu ya taifa ukiwa Coast. Na tumeweza kuona baadhi ya wachezaji wakipata nafasi kwenye timu ya taifa kwenda timu nyingine. Wanapofika katika timu kubwa wanafeli. Mfano, Ali Sonso akiwa alikuja ameenda mpaka AFCON, amekuja Yanga hajacheza national team. Kwako wewe nafasi pia kwenye national team.
Nafasi wangu mimi kwanza naanza kwa Yanga, kwamba ametoka Coast na kuja Yanga, basi nilipotoka Coast kuja Yanga naongeza zaidi mara mbili yake. Na kupata nafasi bila wasiwasi.
Ndio. Hiyo kwa Yanga. Kwenye national team ambao tushaona wachezaji wengi wamefanya vizuri kwenye timu baadhi, lakini wanapokuja huku wanapotea. Mfano nimekutolea kama hivyo Sonso na Boss. Kwako wewe sasa.
Kila kitu ni kujituma, kufuata maagizo ya mwalimu, kuwa vizuri, basi timu yote inaweza kucheza. Na timu ya taifa na uhakika itapata namba 100%.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kuhusiana na tuzo kwanza kabla hatujaenda kwingine. Vipi?
Kwa wachezaji ambao wengine ambao wameingia kwenye kikosi bora, labda kuna mchezaji ambaye unaona alikuwa wewe kwa upande wako ulikuwa unampa nafasi ya kuingia lakini hujamuona nani?
Mimi huku sipo kwangu huko, mimi kwangu nashukuru mimi kuweza kuchaguliwa, hicho ndio nilichoshukuru mimi hapa. Hao wengine walionekana wote ni wazuri, ndio maana wakawekwa katika kikosi bora, basi ndio riziki yao.
Unahisi wewe kuwa beki bora mpaka umeingia kushindania tuzo ni ubovu wa maforward ambao ulikuwa unakumbana nao au ni ubora wako ulikuwa unauonesha uwanjani?
Hamna, sio ubovu wa mafuadi, ila ni ubora wangu naweza kuonyesha uwanjani, kujituma kwangu, nidhamu yangu, basi naweza kuingia katika kikosi cha beki bora.
Sasa umetoka katika kikosi cha Coastal Union na kuhamia Yanga, labda maisha mapya ambayo unaenda kukumbana nayo na changamoto nyingine ambayo unakwenda kukumbana nayo, labda neno gani ambalo unawaambia mashabiki wa Coastal Union ambao walikuwa wanakusupport kwa namna moja ama nyingine tangu umeingia mpaka leo unaondoka, na neno gani unawaahidi mashabiki wa Yanga hivi unakwenda kutoka katika kikosi cha Yanga?
Kwanza nashukuru mashabiki wangu wa Coast kuweza kunisupport, uongozi wangu, timu yangu, wachezaji wenzangu. Nenda katika kikosi kipya na timu mpya, basi kwangu mimi ndio kama changamoto, lakini naweza kujituma kuhakikisha naweza kupata namba kikosi cha kwanza.
Unaiona nafasi yako ndani ya kikosi cha Yanga?
Nafasi ipo, lakini yote ni kujituma, mazoezi vizuri, mwalimu kumsikiliza, basi. Changamoto zipo za mpira, lakini nahakikisha nafasi za kikosi hizo naweza kupata.
Hebu Mwamnyeto, tukuulize hili swali. Yanga kuna Kevin, kuna Lamine, kuna Makabu. Ni beki gani ambaye unaona ukicheza naye pembeni mtatengeneza chemistry nzuri kati ya hao watatu?
Mimi sichagui mtu yeyote nitakayepangwa naye, basi ndio naweza kucheza naye. Kwangu mimi mchezaji yeyote kwangu mimi ndio kwangu mzuri, nacheza naye bila wasiwasi.
Swali la nikushukuru sana.
Asante.